Hapo anaitwa Tresor MOFOSSE KARIDIOULA. Yeye ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast ambaye hivi sasa ni miongoni mwa wale wanaohusishwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya usajili wao wa msimu ujao 2025-26. Yeye ni mchezaji ambaye nafasi yake uwanjani ni kiungo cha ushambuliaji na mara nyingi akitokea upande wa kulia. Umri wake mpaka sasa ni miaka 27 kwa sababu alizaliwa Januari 16 mwaka 1998. Kwa hiyo hivi sasa ana umri wa miaka 27. Urefu wake ni futi 5, urefu futi 5 na inchi 8. Yes, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Yes, foot tunasema ni kulia, lakini nambari yake mgongoni ni nambari 77 katika klabu aliyokuwa akiitumikia katika msimu huu uliomalizika hivi karibuni 2024-25, klabu ya Haras Al Hudud inayoshiriki ligi kuu ya Misri. Katika ligi kuu ya Misri, Haras Al Hudud imemaliza katika nafasi ya 9 baada ya michezo 17 ikiwa imefunga mabao 17, imeruhusu mabao 19. Yeye ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakiitumikia klabu hii kwenye ligi kuu ya Misri chini ya kocha Mohamed Yusuf, ambaye yeye Mohamed Yusuf kwenye mfumo wake wa kucheza mara nyingi huwa ni baada ya golikipa kunakuwa na walinzi wanne, hadi ni walinzi watatu. Mara nyingi huanza na 3 3 4 3. Katika wale watatu wa ushambuliaji, yeye hutokea katika eneo hili akitokea upande wa kulia pindi anapopata nafasi ya kucheza. MOFOSSE KARIDIOULA ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafahamika kwa kasi, lakini wenyewe anapopata nafasi ya kufunga ni mpigaji mzuri wa mashuti, kwa sababu kwa kiasi kikubwa mashuti yake hulenga shabaha, ingawa huyapiga nadra. Ndio kwa nafasi yake kama kiungo ushambuliaji, lakini kwenye mfumo wa 3-4-3 yeye ni miongoni mwa washambuliaji watatu wa juu wa kocha Mohamed Yusuf. Kwenye msimu huu uliomalizika hivi karibuni wa ligi kuu ya Misri, yeye katika mechi 17 amecheza mechi 15. Dakika alizocheza ni 943 ikiwa ni wastani wa kucheza kwa dakika 63 kwa mechi. Kwa hiyo unaweza ukaona mchezaji ambaye amehusika katika mechi nyingi, maana 15 kati ya 17. Mfumo mpya wa ligi kuu ya Misri msimu huu katika timu zote zilizoshiriki 18 ni kwamba kwa aina ya uchezaji wao ni kwamba unacheza mechi 17, halafu baada ya hapo zile zilizofanya vizuri zaidi zinakwenda katika hatua nyingine ya playoff ili mwisho wa siku kumpata bingwa. Bingwa alikuja kuwa Al Ahly, lakini wao Haras Al Hudud wamemaliza katika nafasi ya 9, yeye akiwa ni miongoni mwa wale waliocheza mechi nyingi. Kwenye mfumo wa kucheza nasema mpangilio wa wachezaji wa njano kwa wastani kwa kocha Mohamed Yusuf, baada ya kipa ndio nilitoka kueleza tatu, kwa maana walinzi watatu, halafu kuna viungo wanne na kisha washambuliaji watatu. Kwenye hawa watatu mara nyingi yeye anakuwa anacheza na Mahmoud Mamdu ambaye anakuwa upande wa kushoto, katikati kunakuwa na Hazem Mohamed, halafu yeye anatokea upande wa kulia, huyu Tresor MOFOSSE KARIDIOULA, goli lake lenye nguvu zaidi la kulia. Katika ligi kuu ya Misri msimu huu 2024-25, Karidioula ambaye alijiunga na Haras Al Hudud akitoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast alicheza mechi 15 kama nilivyotoka kueleza kwa dakika 943. Nini alifanya? Akagusa mpira, tunasema touches, kagusa mpira mara 359, akatoa pasi 210, zilizofika ni pasi 173. Lakini hiyo haitoshi. Mashuti aliyopiga MOFOSSE kwa msimu huu kwa mechi zote hizo 15 kati ya 17 akiwa na Haras Al Hudud alipiga mashuti matatu. Kati ya hayo matatu aliyopiga, yaliyolenga shabaha yalikuwa ni mashuti matatu. Kwa lugha nyingine, mashuti aliyopiga 100% yalilenga shabaha, na kati ya haya mawili aliyapiga ndani ya box la wapinzani, na kati ya haya mawili akafunga mabao, tunasema goals. Kafunga bao moja, lakini pia akatoa assist moja. Kwa ujumla akachangia mabao mawili kati ya mabao 17 aliyofunga Haras Al Hudud kwa msimu mzima wa ligi kuu ya Misri, sawa na mchango wa mabao wa 12%. Ndio kwa maana kufunga bao moja, kutoa assist moja. Lakini Katika dribbling yeye akiwa anatokea pembeni, lakini mara nyingi wanapocheza kwa eneo hili huwa wanaposhambulia, mshambuliaji kinara Hazim Mohamed anakwenda, yeye anakwenda kuungana naye, au wakati mwingine huyu Hazim Mohamed anakuwa kwa nyuma, anakuwa na Mahmud Mamdu, alafu yeye anakuwa pamoja naye, kunakuwa kama na washambuliaji wawili. Mara nyingi hatokei pembeni kwenda kuongeza mapana ya uwanja ili apige cross, la hasha. Yeye huingia ndani na kuwa miongoni mwa washambuliaji pale kati, nyuma ya mshambuliaji kinara Hazem Mohamed, au anaungana na Mahmud Mamdu katika kufanya kuwa na washambuliaji wawili. Mara nyingi ndio staili yao ya kucheza, na kwa kufanya hivyo ndio maana kwenye crosses msimu mzima hajapiga cross hata moja, yani cross ni zero kwake, zero. Hakupiga cross yoyote, na hiyo hakuna yoyote ambayo ilifanikiwa kufika kwa wenzake kwa sababu ya hiyo zero. Hapa ni katika eneo la ushambuliaji ambako wakati mwingine katika kuzuia, yeye ni miongoni mwa zile tunasema pressing machine, wachezaji wanaofanya shinikizo kwa wapinzani wakati wakijenga mashambulizi yao kutokea huko juu ili kuwezesha timu yake kupata huo mpira, na hivyo amejikuta akicheza faulo za kimbinu wakati mwingine kuhakikisha anatibua mipango ya mashambulizi ya kujibu counter attacks ya wapinzani. Kwa sababu hiyo amecheza faulo 15, yeye amecheza faulo 12. Kwa hiyo eneo la faulo unaona yeye ingawa ni miongoni mwa washambuliaji watatu kwenye mfumo wa kocha Mohamed Yusuf wa Haras al-Hudud, lakini wakati mwingine wanapocheza 4-4-2 yeye kwa maana walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili, yeye huwa miongoni mwa viungo wanne akiwa kama winga wa kulia. Guu lake lenye nguvu ni la kulia, kwa sababu hiyo anakuwa ni orthodox winger, akitoka upande ambao mguu wake wenye nguvu ndipo ulipo. Sasa amekuwa akifanya faulo hizi mara nyingi ni za kimbinu kuhakikisha hawakumbani na shambulizi la kujibu. Lakini katika kutekeleza majukumu hayo ya kiulinzi, yeye kama kiungo wa pembeni kulia anayecheza zaidi kwa kuingia ndani ama washambuliaji watatu, amejikuta pia akihusika katika majukumu ya kimsingi katika kuzuia. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa tackling. Tackling yeye amefanya 12, kwa maana kuingia uvunguni wa wapinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara ya faulo kuelekea langoni kwao. Lakini kuna interceptions, kuingilia mpira wa wapinzani amefanya kwa mafanikio mara 11. Kuna clearances, kuosha mpira, kuondoa kutoka katika eneo hatarishi uende katika eneo salama kutoka kwenye lango lenu, amefanya clearances, kubutua mipira kwa mafanikio mara 8. Huyu Tresor MOFOSSE KARIDIOULA. Lakini pamoja na uzuri wake wa kwanza kasi, lakini pili uwezo wa kupiga chenga pale panapostahili. Uzuri wake ni pia ni mzoefu, kwa sababu kabla ya kutua Haras al-Hudud akiwa ASEC Mimosas msimu wa 2022-23, wakati shiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huyo alikuwa miongoni mwao. ASEC Mimosas walikwenda mpaka hatua ya nusu fainali, tunakumbuka vizuri, walikuja kutolewa na waliokuja kuwa wana fainali USM Alger. USM Alger alikwenda fainali na wakatoa ubingwa fainali ambao walicheza dhidi ya Yanga. Lakini katika nusu fainali yeye ni miongoni mwa wale wachezaji wa ASEC Mimosas chini ya kocha Julien Chevalier waliofika nusu fainali. Ni katika msimu ambao yeye alicheza mechi 6 za michuano ya CAF Confederations Cup msimu wa 2022-23, kati ya mechi 8 zilizocheza, kati ya mechi zilizocheza timu yake ambazo ni mechi 10, lakini katika mechi hizo alizocheza 6 alifanikiwa kufunga goli moja, hakuwa na assist. Lakini msimu unaofuatia 2023-24, msimu uliopita, alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika klabu ya ASEC Mimosas iliyoshiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kumaliza kileleni kwenye kundi lao waliokuwa pia na Wekundu wa Msimbazi Simba, waliokuwa pia na Jwaneng Galaxy, lakini pia na Wydad Casablanca. Katika msimu huu 23-24, msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa, tunatambua vizuri ASEC Mimosas walikwenda mpaka hatua ya robo finali ambako walitolewa na Esperance de Tunis ya Tunisia kwa mikwaju ya penalty, lakini yeye alikuwa ni miongoni mwao mbele akicheza zaidi na kina Sankara Karamoko. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, mechi ambazo alicheza mpaka hatua ya robo finali ambazo ni mechi 8 jumla kutoka hatua ya makundi, yeye alicheza mechi zote 8, lakini nini alifanya? Alitoa asisti 2. Sasa kwa lugha nyingine ni kwamba ana uzoefu wa michuano ya kimataifa na wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanamtambua vizuri, maana walikuwa kundi moja katika kundi ambalo ASEC Mimosas waliongoza, Simba wakafuatia katika nafasi ya pili wakiwazidi Wydad Casablanca, wakiwazidi Jwaneng Galaxy waliokuwa nao kundi moja. Akitua Simba, mazuri yake ni pamoja na kutoka kueleza namna anavyoweza kukukuta mpira, kupiga chenga na kasi, nishati, lakini pia katika kupigania mpira pindi inapopotea. Lakini pia uzoefu huu wa kushiriki michuano ya klabu ya CAF yote, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa juzi tu. Lakini changamoto aliyonayo ni pamoja na uwezo wa kwenda kuongeza mapana ya uwanja. Ndio mawinga wa Simba Kibu Dennis Prosper, Elie Mpanzu Kibisawala huwa wanaingia ndani, lakini wakati mwingine huenda pembeni kwenda kuongeza mapana ya uwanja panapostahili ili kupiga cross na kutoa pasi kwa wenzao. Yeye kwenye ligi kuu ya Misri, nimekwambia cross, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, msimu mzima mechi 15 kati ya 17 hajapiga cross yoyote. Hii ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ni uwezo wake wa kuwa na ujasiri wa kufanya majaribio ya kufunga. Haras Al-Hudud mechi 17 amefunga goli 17, ameruhusu bao 19, matokeo yake alijikuta anamaliza nafasi ya 9. Miongoni mwa waliokuwa akipata nafasi kubwa ya kucheza ni yeye kama nilivyotoka kueleza, lakini msimu mzima kapiga mashuti matatu tu. Yaani kwa wastani kama kila mechi angekuwa anapiga shuti moja, maana yake kwenye mechi 15, mechi 12 hajapiga shuti lolote kwa dakika 90. Sasa kama cross hajapiga ni 0, maana yake tulitarajia anapoingia ndani au anatoa pasi za mabao au anajaribu kufunga. Kwa sababu hiyo tulitarajia tuone kuna mashuti mengi zaidi kuliko ilivyo sasa, ambapo msimu mzima amemaliza apiga mashuti matatu tu, ingawa yote yamelenga shabaha na kufunga bao moja, lakini akatoa pasi saidizi ya bao moja. Msimu mzima anachangia mabao mawili, kufunga bao moja, pasi saidizi ya bao moja. Wakati kocha Mohamed Yusuf wakati mwingine mfumo wake kama nilivyotoka kueleza 3-4-3, wale wa juu wote huwa ni washambuliaji wanaingia ndani, yeye na Hazem Mohamed, yeye na Mahmoud Mamdo, lakini anafunga bao moja tu. Hii ni changamoto kwa sababu ndani ya kundi la Msimbazi Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika, klabu inayokwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ikitaka kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara ililolikosa kwa misimu minne mfululizo na kuangukia mikononi mwa watani zao wa jadi Yanga. Ni dhahiri kwamba watahitaji mchezaji ambaye anapopata nafasi basi akiwa chini ya kocha Fadlu Davids au yeyote yule atakayekuwapo, kufunga ni sehemu ya majukumu ya wachezaji wa safu ya ushambuliaji, kiungo cha ushambuliaji na mshambuliaji kinara, kwa sababu ndio maana unakuta mshambuliaji mfungaji bora ligi kuu msimu huu ni Jasha Ahua ambaye ni kiungo wa ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akifunga mabao 16. Elie Mpanzu Kibisawala ni miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao, waliochangia mabao mengi kati ya mabao 69 katika ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Elie Mpanzu Kibisawala anayetokea upande wa kushoto kafunga mabao 4, assist 6, kachangia mabao 10. Yeye kitendo chake cha kufunga bao moja tu na assist moja ikiwa Haras Al-Hudud katika ligi kuu ya Misri inaweza kuwa changamoto kwake atakapotua kwa wekundu wa Msimbazi Simba kama tetesi zinavyoeleza, kwa sababu lazima aongeze daraja ili kuiwezesha Simba itimize mipango yake katika msimu ujao 2025 2026. Kumbuka msimu huu Simba haijatoa taji lolote kubwa. Ligi kuu Tanzania bara haijalipata. Kombe la shirikisho la benki ya CRDB iliishia hatua ya nusu finali na kutolewa na Singida Black Stars kwa mabao 3-1, lakini kombe la shirikisho barani Afrika CAF ilifika fainali. Sasa msimu ujao katika mipango ya kutaka kuongeza ufanisi, kuhakikisha inatoa mataji, lazima Simba kwa vyovyote vile kwenye mipango yake inahusishwa na wachezaji walio bora sana. Yeye Trésor MOFOSSE Karidiola ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha ubora wa hali ya juu akiwa na ASEC Mimosas, lakini kwa Haras Al-Hudud ingawa alikuwa anapata nafasi ya kutosha, lakini kiwango chake msimu huu kwenye ligi kuu ya Misri hakikusadifu kile ambacho amekuwa akikionyesha wakati yupo katika klabu ya ASEC Mimosas wala Williamsville aliyokuwa akichezea kabla ya kujiunga na ASEC Mimosas, timu ya ligi tunasema Ligue 2, ligi daraja la kwanza kule Ivory Coast. Akitua Simba, kama Simba wakijilipua kwa kumchukua bila kujali kile alichokionyesha msimu huu katika ligi kuu ya Misri, ni dhahiri kwamba MOFOSSE ana kazi kubwa ya kufanya ili kuendana na mipango ya Simba kwa msimu ujao 2025 2026. Swali ni kwamba je, tetesi hizi ni za kweli? Na kama akitua MOFOSSE ambaye anakuja kukutana na wachezaji ambao nao wamekuwa wazoefu katika ligi kuu ya Ivory Coast na kuungana nao katika ligi kuu Tanzania bara pindi akitua, wachezaji kama Pedro Pacome Zouzoua aliyewahi kucheza naye katika klabu ya ASEC Mimosas, wachezaji kama Kwasi Atula yao, wachezaji ambao walikuwa katika klabu ya ASEC Mimosas kama Josephat Athubada, wachezaji kama Andy Kofi Cyril. Je, nini atakachokionyesha pindi akipata nafasi ya kusajiliwa na Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, Una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.